Naitwa Charles Ibrahim Zuberi Mwabutu Hoza, ni balozi wa eneo hili. Majira ya saa 1 na dakika 27 asubuhi nilipigiwa simu na Madam Joy ambaye anaishi ndani ya eneo la shule ya sekondari Iyela, akinitaarifu kwamba madarasa yanaungua moto. Ndiposa mke wangu akaniambia unapokwenda huko uchukue filimbi na vuvuzela. Ndipo nikachukua filimbi na vuvuzela, nikafika eneo la tukio, nikaona hali halisi haiko vizuri. Ndipo nikaanza kupiga filimbi na vuvuzela mpaka barabara kubwa kule, na pia nikaanza kutangaza kwamba Iyela Sekondari inaungua, Iyela Sekondari inaungua, mpaka wananchi wakaitikia kwa wingi mno, wakafanikiwa kufika, na wanafunzi pia ambao walikuwa wanakuja shuleni wakafanikiwa kuzima moto kwa maji na mchanga kabla ya zimamoto hawajakuja. Tunamshukuru Mungu, hakujatokea maafa yoyote zaidi ya uharibifu tu wa vifaa vya watoto hasa madaftari na vitabu. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mungu awabariki sana.
Vifaa kama ulivyosema vimeharibika na tunajua vifaa ndio vitu ambavyo vingewaandaa wanafunzi kwa ajili ya kufanya mitihani.
Ndio.
Sasa wewe pamoja na uongozi wa shule, labda kuna utaratibu gani mwingine umewekwa kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wa
Kama shule na kama uongozi pia tutajipanga namna gani tuweze kuwasaidia watoto kwa kipindi hiki kifupi ambacho kimebakia, kwa sababu mpango mkakati ambao uliopo hapa ni tokomeza zero, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamshukuru, katika mitihani iliyopita hakuna zero iliyofanyika, na mkuu aliwaahidi watoto kwamba atawapatia ng'ombe, atafanya sherehe, na hiyo mikakati ipo. Na siku ya Ijumaa iliyopita tuliongelea pia na wazazi, wameahidi kwamba tutafanyia sherehe kidogo watoto kwa ajili ya kuwapongeza kutokomeza hiyo zero. Sasa huyu ni shetani tu ambaye ameshashindwa, na shetani kawaida yake ni kushindwa kila siku itwapo leo. Kwa hiyo sisi tunaamini Mungu kwamba hii ni changamoto tu ambayo inatufanya kutoa sehemu moja kwenda nyingine. Hili ni daraja la kutuvusha. Kwa hiyo hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Tumwamini Mungu, tutashinda na zaidi ya kushinda.
Sawa, tunaona kambi hizi za wanafunzi zimekwisha kuungua sasa. Pengine mkakati wa shule pamoja na nyie viongozi wa serikali, mnakwendaje kuwasaidia sasa wanafunzi?
Tutajua namna kuwasaidia wanafunzi, lakini good enough pia mpaka sasa hivi ninavyoongea mtuhumiwa ambaye alifanya hiyo shughuli ameshashikiliwa tayari.
Ni mwanafunzi?
Ni mwanafunzi.
Tunatamani kujua pengine kama ulivyosema ni mwanafunzi na janga la moto ni janga ambalo limekuwa likitokea sehemu nyingi zenye mikusanyiko hasa mashule. Kwa nyinyi shuleni hapa mmeweka utaratibu gani kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapewa elimu juu ya kujikinga na majanga ya moto kama haya?
Naye nahisi ni cha nne kama sasa.
Okay, sawa. Sasa pengine
Ila tunamweka katika bracket, sisi kumtaja kwa usalama wake pia.
okay, sawa. Ni elimu gani sasa wanafunzi wamekuwa wakipewa juu ya kujikinga na madhara ya moto?
Wanafunzi wanapewa elimu, na sema tu kwa bahati mbaya hawakuwa around zaidi wakati ule matokea mambo ya moto. Lakini kutokana na hili pia kumejifunza pia, kama uongozi tunahitajika kukaa na wazazi na walimu na wananchi wote ambao wanatuzunguka katika eneo letu la shule, ili pia kupewa maarifa haya ya zimamoto. Tutawaita pia zimamoto watupe maarifa ya namna gani ya kufanya inapotokea kitu kama hichi.
Kwa majina naitwa Asha Asifiwe Kajange, nasoma kidato cha 4. Tukio lililotokea hapa ni tukio la moto ambalo limetushtua sana wanafunzi na tumeharibikiwa na vitu vingi hapa shuleni, kwa sababu zilikuwa ni sehemu za kulala watoto wa kiume na vitu vingi vimeungua, magodoro. Ni majira ya asubuhi saa 1. Ulikuwa ni muda wa asubuhi kwa sababu muda wa kufika hapa ulikuwa ni saa 2 kamili na watu wengine walikuwa bado hawajafika. Kwa hiyo walikuwa watu wachache sana madarasani. Hilo tukio la moto ndio likaanza lilivyoonekana, watu wakaanza kuomba huko msaada.
Hili janga la moto limetokea mida ya asubuhi ambapo sisi wanafunzi tulikuwa tunafika hapa shuleni, na hili janga la moto hapa halikutokea, yani hili janga la moto hapa Hatukujua chanzo chake ni nini, japo tu tumeshangaa tu nini hivyo madomo hayo yanawaka moto, na sisi kama wanafunzi tukaanza kuchota maji, tunajulisha wazazi kwamba huku madomo yanaungua, ile inaungua, ndio hivyo mpaka pale uongozi wa serikali upofika ukazima moto huku, kwa sababu hapa ni wanafunzi, hapa sisi tumepata majanga, maana madaftari yetu yameungua, vitu vyetu vimeungua. Kwa tunaomba serikali tusaidie kwa hili, itupe msaada.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.